Mtaalamu umenishtua. Ah.
Unastuka na vitu vidogo, vikubwa utaviweza wewe.
Yaani wewe hujui jinsi nilivyochanganyikiwa, hujui.
Sasa nisikilize, unapotembea sisi tuko nyuma yako. Wewe si unataka kazi yako iende haraka?
Ndio.
Yule binti kule unabidi umlete kilingeni.
Namletaje? Yaani namletaje hapo? Mimi mbona sielewi.
Acha upuuzi wewe. Wewe ni mkubwa kwa yule binti, usemacho wewe yeye anasikiliza.
Sawa, hapo nimekuelewa, nitajua jinsi ya kufanya basi. Afu ujue kweli umeongea kitu cha maana.
Nenda kamshawishi, fanya fanya, umlete kilingeni.
Sawa, hapo nimekupata. Wewe kwanza niende kwenye biashara yangu kule, sielewi chochote hapa kichwani.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Mr. Makweba, huko nilikotoka mambo bwelele, nilikuwa kwenye shughuli zangu. Nini kinaendelea kwa upande wako?
Mkuu, ile taarifa uliotupatia tumefanyia kazi, lakini kuna changamoto imetokea.
Najua unaweza kila kitu. Changamoto gani hiyo?
Nilimtuma yule kijana akamshughulikie, lakini amerudi na majibu mabovu. Anasema kuwa Mr. Kabuka ana nguvu kutuzidi. Nikaenda mimi mwenyewe kuangalia, kushuhudia hizo nguvu zake, sikumkuta.
Haiwezekani. Huyu Kabuka ndio nani? Ndiyo nani? Una maisha na nguvu kubwa kuliko sisi. Inawezekanaje? Ucha wangu nimejifunza juu ya bahari. Hakuna wa kutushinda kijijini, hayupo. Kabuka ndio nani? Sasa sikiliza, na unisikiliza kwa makini. Tunamwita binti yetu Lecho. Hebu naomba niitie Lecho mara moja, niitie Lecho atusaidie kazi mara moja.
Itakuwa sawa zuri hiyo mkuu.
Hebu naomba niitie Lecho, naomba niitie mara moja.
45. Umeniitia nini? Nimeacha shughuli zangu, nimekuja kuwasikiliza. Haya, mlikuwa mnasemaje?
Nimeona nikuite hapa usaidie hapa, kuna jambo linatusumbua. Kwa nini litusumbue? Kuna kitu sikielewa hapa kijijini. Kuna mtu anaitwa Kabuka, naomba hakikisha unamshughulikia mara moja. Analeta dharau sana, analeta dharau. Najua unagombea umalikia hapa kijijini, hiyo haina shida, haina shida.
Kwangu mimi hilo limekwisha, niachieni mimi nitalisolve.
Unaweza ukaondoka.
Hilo limeisha kwangu mimi.
Hii kazi imeisha, imeisha hii.
Yaani mamdogo, kilichonikuta jana Mungu ndo anajua. Si nimekutana na Mr. Kabuka. Nimemchamba, nimemchamba, nimemsema haswa. Nikamwambia nataka mwanangu apone.
Si nimejikuta nipo ukutani.
Yaani kama vile umerushwa na shoti.
Ndio mama mdogo.
Ehe mama.
Yaani msimamo wake upo pale pale. Baada ya siku hizi siku tatu. Yaani nimshukuru sana Mungu ile ukuta. Ningejikuta nipo chini, sio ningevunja kiuno.
Nilikwambia. Nilikwambia yule baba mchawi, Mr. Kabuka. Ah. Mr. Kabuka mchawi sana, wewe hujui tu.
Tena mchawi haswa. Yaani kwanza nishukuru Mungu tu ile ukuta. Ningejikuta nipo chini.
Katika hizo siku tatu kizizembea, huyu mwanao anachukuliwa msukule live. Unaona hivi na macho yako. Cha kufanya, tuende kwa mtaalamu. Hili swala kama lingekuwa ni la hospitali, tungejuaga labda alizaliwa bubu. Lakini kutokana na huyu mtoto alizaliwa ni mzima, ni mambo ya kujiongeza. Tumtafute mtaalamu apate tiba ya kitaalamu.
Lakini mama mdogo, mimi siwaaminigi hawa waganga.
Kama huwezi kuamini hivyo, kubali mwanao awe msukule, tena usimzike kabisa, au tuchukue hatua. La si hivyo, hizo siku tatu ulizopewa huyu mtoto.
Mama, kumbe umerudi.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Mamangu, nilikuwa ninafanya maombi.
Ni mara ngapi nimekwambia kuhusu kufanya maombi humu ndani kwangu? Ndani ya nyumba yangu sio sehemu ya kanisa wala sehemu ya ibada. Na ukishindwa kunielewa tena nitakufukuza.
Mamangu, lakini ni maombi tu, nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu ametuamsha salama. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Wangapi hawajaamka, wangapi wanaumwa. Tumelala pia salama usiku, kwa hiyo nilikuwa tunamshukuru Mungu.
Wewe naona unataka kuvunja ndoa yako kwa mikono yako.
Hapana mume wangu, nakuelewa, lakini unajua ni kuna wengine usiku, yani usiku hawajaamka, kuna wengine wanaumwa. Sisi tunamshukuru Mungu kwa aliyotutendea mume wangu.
Maombi kwio. Siku nyingine ukirudia ndoa utaiona chungu. Nitakuzaba vibao. Nenda huko. Angalie. Kenyewe kalivyo kaoga. Alafu kanafanya maombi pa. Shenzi huyo. Kada kuniharibia siku.
Unampeleka wapi huyo mtoto?
Wewe nakuhusu nini? Afu Mr. Kabuka unajifanya kila kitu unapenda kuingilia, eh? Unapenda sana kujua vitu ambavyo hupasi kuvijua, si ndio? Kila kitu unataka kukifanya wewe kwamba unajua kutoa sana msaada, si ndio?
Labda nikwambie kitu kimoja. Anayejua lugha tofauti pote atapaona nyumbani. Na ujitahidi sana usijue kona zote kama ufagio wa zamani. Hicho unachokifanya mimi nakijua kabisa kabla hata hujakifanya. Ila kwa usalama wako tu, mrudishe huyo mtoto ulipomtoa.
Simrudishi mtoto. Na kwanza ninapoenda wewe upajui. Au wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe kuniingilia ingilia kwenye mipango yangu una shida gani wewe na mimi?
Oh, kumbe unajifanya jeuri sana eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto hana hatia yoyote. Ni kama malaika tu. Hajui chochote kwenye hii dunia kwa sasa. Kwa hivyo chochote utakachomwambia yeye anakifuata. Nafikiri unahitaji tuoneshane upande wetu wa pili. Lakini kama upo tayari katika hilo, mimi sina shaka.
Niache nimalizane na kitu ambacho nataka kumalizana nacho. Usiingilie kazi yangu, usiingilie vitu vyangu. Afu wewe mzee unaingilia sana vitu vyangu, mimi nakuona tu. Au unadhani mimi napenda au unajisikiaje?
Ila basi kwa ajili ya usalama wako mrudishe mtoto ulipomtoa.
La sivyo tutaongea mambo mengine hapa.
Simrudishi.
Safi sana. Kama unataka hivyo, basi ngoja nikuonyeshe. Hicho ndio nilichokuwa nakitaka. Sasa kwa usalama wako, mrudishe mtoto ulikomtoa. Nilijua tu kuwa ni wewe. Haya, unasemaje?
Mr. Kabuka, ni bora ungeachana na hii kazi ukaungana na mimi kwenye hichi kijiji.
Mimi siwezi kuungana na wewe kwa sababu nguvu yangu na yako ni nguvu mbili tofauti kabisa. Kwa hivyo siwezi kuungana na wewe kabisa.
Hili sio ombi, ni amri.
Wewe huwezi kuniamrisha mimi. Hawa waliokutuma nenda kawaambie kwamba hii kazi imekushinda.
Aha, unajifanya jeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Rudi kawaambie kwamba hii kazi imekushinda. Ungeendelea kubaki hapa nikuonyeshe shughuli.
Kwa nini unahema? Tatizo nini?
45. Yule mtu ni hatari sana. Nimejaribu kupambana naye lakini amenishinda.
Mkuu, nilikwambia mimi majibu haya ndio arudi nayo ni kijana wa kwanza na huyu arudi nayo yale yale. Hiyo kazi nipatie mimi.
Shit, shit. Unashindwaje? Mtoto mdogo yule, Kabuka yule, mtoto mdogo unaletea maneno, umeshindwa. Halafu unaniambia unakwambia umalikia. Huwezi hapa kijijini, upawezi. Watakuumbia komwe, watakushenyeta kijijini hapa, utatembea na komwe, huwezi. Kama nasema mtoto mdogo yule, kwani unasema nakwambia umalikia?
Mimi ushauri wangu, fanyeni mpango muweze kumzika yule mtoto, ndio mtakuwa mna nguvu.
Mr. Makweba, mwana kukulonda kazi ya uchawi kangamale. Sasa sikiliza, nakupa hiyo kazi. Eba kichwa mangaliza mara moja, maliza hiyo kazi.
Limeisha la mkuu, nitaifanya haraka ipasavyo kutimiza wajibu wa kazi zangu.